Kiungo fundi wa Simba Clatous Chama amevunja ukimya baada ya kushindwa kucheza mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City, akitaja mambo mawili yaliyomkwamisha ama yaliyokwamisha na kuahidi kuwasha moto akipewa nafasi ya makocha wake. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Basi unaambiwa Chama avunja ukimya hapa kuanza na moto. Sawa, ni kwamba Chama aliyerejeshwa Msimbazi kutoka RS Berkane ya Morocco alisema kuchelewa kukamilika kwa vibali vyake ambavyo hatimaye vilipatikana saa 8 mchana, saa chache kabla mechi hiyo ya Mbeya kuanza, ndicho kilichomkwamisha, kwani kikosi kilishapelekwa kwa wahusika. Jambo jingine ni kushindwa kupata muda wa kutosha kufanya mazoezi ya pamoja na wenzake, ikiwemo kocha Pablo Franco kupata muda wa kumwangalia hali yake ya utimamu wa kimwili. Habari njema kutoka kwa Chama ni kwamba fundi huyo sasa yupo vizuri kiutimamu wa mwili na akili pia, anaamini kupata nafasi ya kucheza ili kutoa mchango wake katika kikosi cha Simba. Chama alisema anafahamu kuwa wengi wanafahamu na wanahamu pia ya kumuona anacheza katika kikosi hicho, jambo ambalo hata kwa upande wake lipo hivyo, kwani anataka kwenda kupigania timu. Alisema suala la kucheza lipo kwa benchi la ufundi, ila kama akitokea akapewa nafasi hivyo ama hiyo, atahakikisha anajitoa kadri awezavyo ambavyo ili kufanikisha malengo ya timu msimu ya kupata ubingwa, au sio eh? Anasema muda ukifika nikicheza kwa mara ya kwanza tangu kurejea kwangu, naamini nitakuwa na mwanzo mzuri wa kutimiza malengo nilionayo pamoja na yale ya timu, alisema Chama. Jambo jema zaidi tusiangalie yale yaliyofanyika nyuma, bali nipo na mwanzo mpya ambao naamini natamani pia kufanya mengi mazuri zaidi ya niliyofanya hapo awali. Katika hatua nyingine kwenye mazoezi ya Simba tangu kurejea kutoka Mbeya, Chama ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri kwenye aina tofauti za program walizonazo makocha wa Simba. Bwana, mimi sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vitu vingine. Asante.